Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamesema hawataabiri basi la mazungumzo. Kwenye picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, viongozi hao wakiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Charity Ngilu wakionekana kuzungumza lugha tofauti, huku ripoti zikiendelea kudokeza kuwa chama cha ODM kinamezea mate nafasi serikalini. Je, kunani? Huyu hapa George Maringa na tathmini kamili.
Siku moja baada ya mtafaruku kushuhudiwa hapo jana na kufuatiwa na kuvurugwa kwa mkutano wa Azimio la Umoja One Kenya, baadhi ya viongozi wamekutana hii leo, ila kinara wa muungano huo Raila Odinga hakuwepo. Viongozi hao wakiwa aliyekuwa mgombea mwenza wa Azimio kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 Martha Karua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP-K, wenzake wa Jubilee Jeremiah Kioni, aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu, kiongozi wa PNU Peter Munya na seneta wa Kitui Enoch Wambua. Kupitia mtandao wa X, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua akisema kwa Kiingereza "definitely not boarding", ikiashiria kwamba hawatahusika kwenye mazungumzo yanayoripotiwa kuendelea. Baadhi ya wawakilishi wadi kaunti ya Kitui kwa upande wao wamehimiza Kalonzo Musyoka kuondoka Azimio.
Ambia Kalonzo maneno ikizidi kuziba kuendelea hivyo, ile kitu ya maana ni kutoka kwa hiyo muungano na kusimama yeye mwenyewe, akuwe na msimamo na asijaribu kuongopeshwa na mtu ya kwamba lazima ukuwe na Raila ndio uweze kusikika na Wakenya. Tunamwambia atoke na atoke na atoke mara moja.
Tunasema hayo marekebisho yafanywe kwanza, ndio kama kuna mazungumzo yote yatakayofanyika yafanywe kulingana na vile Wakenya wanasema.
Kwamba nyufa zinazidi kuibuka kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya siyo siri. Macho yatakuwa kwa viongozi wa muungano huo kuona mustakabali, huku Rais William Ruto akitarajiwa kutangaza baraza jipya la mawaziri. George Maringa, TV47, Nairobi.